Studioni ambaye anaitwa Fena Gitu. Fena, karibu sana Radio Jambo.
Mambo jambo.
Mambo freshi. Fena, Fena. Unajua watu wanacheza ngoma zako hapa lakini hatujai kutana. Ni mara ya kwanza eh?
Leo ndo mmeni-invite, so nimeshukuru.
Karibu sana, karibu sana Radio Jambo.
Asante. Asante sana.
Unajua unasikizwa Kenya nzima, hata kule Loitoktok wanakusikiza.
Loitoktok mambo.
Maeneo ya Maralal wanakusikiza, maeneo ya
Aha.
Marsabit, Mandera, Garissa.
Marsabit, Mombasa, Mandera, Kitale, Kisii, wote wanakusikiza.
Kitale, Kisii.
Sasa kwa faida ya msikilizaji ambaye ajui Fena ni nani, hebu tueleze Fena ni nani?
Nashukuru. Fena ni mwimbaji. I sing, songwrite, produce, compose, and perform. Yes. Mziki wangu nauita Urban Soul.
Urban Soul.
Yeah.
Ah.
So ni fusion ya zile tu ngoma nime grow up nikisikiza, from reggae to raga to hip hop to rap to zote tuna fuse na style yangu muita Fenamenol style.
Phenomenal. Ukaziunganisha pamoja. Ah, na ulianza muziki lini?
Nime grow up in a musical family, so nikiwa mtoto nilikuwa naimba church, shule, but professionally nilianza 2008 as a backup singer for Muthoni the Drummer Queen.
Ah.
Alafu Dela pia niliimba backup for a bit. Then 2009 hivi ndo nikatoa my first single. The rest, as they say, is history.
Umefika bado umefika. So far umetoa ngoma ngapi ama labda album?
Niko na album. Album ilikuwa na 16 tracks and a few singles after, singles ka tatu nne hivi. Sasa nimetoa mbili 2017, so tunaendelea tu kupush.
Na ukiangalia kizazi kipya ama labda new generation, kwa sababu najua new generation ni mziki tofauti na labda wale wa zamani kama benga na mziki zingine. New generation sijaona wanadada wengi wakijitokeza kutoa ngoma apart from Wahu na labda nani tena mwanadada mwingine ambaye new generation ama generation mpya ambaye ametoa ngoma lakini
Ni wengi. Si kweli.
si kama mziki za benga na mengine pale.
Kweli kweli. I feel like more and more tunajitoa, tunajitokeza.
Mnajitokeza.
This year pekee niko na marafiki kama watano naweza mention, kama Muthoni, Mayonde, Mayonde, Dela pia na ngoma mpya.
Kama nani? Muthoni Drama Queen, Nimeona Dela pia, Mayonde.
Kwa hivyo tuko works.
Mko wengi, hebu mnajitokeza eh.
Na Akothee hapa yuko wapi?
Tunajitokeza. Na Akothee pia.
Akothee pia Akothee pia amejitokeza juzi Alafu tena nani tena? Unaona ni wachache.
Ni wachache kweli.
Lakini changamoto gani mnapitia wewe kama mwanadada katika mambo ya muziki?
Well, muziki mostly imekuwa male dominated. Kwa hivyo nadhani wanawake wengi wamefeel intimidated by ama kupitia hiyo process ya kuanzia from scratch, kujenga jina, ama kutojiamini kama msanii.
Wanaume.
Nadhani that's something we need as women, we need to work on na kuelewa pia wewe unaweza represent muziki globally. Yeah.
Okay. Na so far labda umekuwa ukifanya ma concert ama labda kufanya tours na mambo kama hayo?
Ndio. In fact, nimetoka kufanya concert yangu ya kwanza this year.
Ah.
Ilikuwa inaitwa Fena Unplugged. Ilikuwa last weekend Saturday, we sold out.
Wow.
It was a good concert.
Ilikuwa wapi?
Ilikuwa wapi?
Eh?
Wapi?
Ilikuwa Alchemist.
Ah. Haya ni maneno ya Ghost najua eh.
Unajua
Hapa West.
na kitu nililearn sana na hiyo ni Wakenya wanataka muziki nzuri. So if you give them a reason to go out and have a good time, watakuja na watakusupport. Mi sijaona support kaa hiyo hiyo siku. So nafurahi, at least it's given me motivation for the rest of the year. More new music, yeah, and more shows.
Na ukisema muziki mzuri najua unamaanisha labda muziki ambayo labda inaeleweka, ambayo ina mafunzo na pia labda kwa zile vyombo ambavyo mnacheza nazo labda ni live band, kwa sababu unajua mara nyingi wazazi ama labda kizazi ama hawa jamaa wa zamani kama Bwana Mle, sorry Bwana Mle, najua si mzee sana.
Hakuna shida.
Wewe si mzee sana. Lakini mara nyingi wana complain kwamba hizi mziki za wasanii wa siku hizi, jamaa anaingia kwa studio anaweka Fruity Loops, alafu anaongea ongea hapo, akishaongea anasema ametoa ngoma. Sasa unashangaa huyu jamaa
Lakini pia hiyo Fruity Loops unaweza fanya ngoma poa nayo. But basically kama mimi I perform live, niko na band.
Oh, unafanya live band.
Nafanya live band na DJ, the setup
Ah.
Una mix.
So ina depend tu pia, kuna places nikienda ka club sitaenda na band juu ya space ama logistics za kusafirisha band.
Unajua Gidi, nishamwatch live mimi. Yes.
Wapi?
Yetu Festival.
Oh, Yetu Festival.
Alibambisha nikasema hey, Fena Gitu uko juu.
Nashukuru.
Ah, kwa hivyo ulikuwa kwa nini Yetu Festival, eh?
Yeah.
Na ilikuwa experience ilikuwaje?
Ilikuwa poa sana. Ilikuwa poa sana, tuliperform late, ilikuwa maybe like 1 am.
Lakini tulingojea sisi, unajua tunataka kuona wasanii kwa sababu kulikuwa na wasanii wengi na watu wa live band walibamba sana. In fact una realize kwamba kama wewe umezoea kuwatch live band, ukiwatch live band inaleta more flavor into the music kwa sababu instrument live mtu anacheza na yani it has a different feeling kushinda hizi zingine, sijui mnaziita nini. Sizielewi.
Ducha.
Hizi za kufanya Haya basi, msikilizaji ndani ya studio, kumbuka tuko na msanii wa ngoma ambaye anaitwa Fena Gitu. Ikiwa kuna maswali ya kumuuliza, wewe unajiandikia ngoma zote?
Ndio.
Ah,
Na pia naandikia wasanii
wengine pia. Ah, bwana Mleo wasema nini hapo?
Unajua kuna kitu nishangaza katika mambo ya music. Kuna wengine nasikia wanaandikiwa, wengine wanajiandikia. What's the difference?
Difference ni kama kujiandikia, unajua inatoka kwako, experience ni yako personally. Kama unaandikiwa ni kitu umepewa. Kwa hivyo
Sasa ule amekuandikia anakuelezea hiyo maana hii ngoma amekuandikia inamaanisha nini. Kwa hivyo lazima yeye hisia zake ndio wewe unaimba. Hisia si zako. Hiyo ni tight.
So And basically anaweza nipea brief, anataka song inakaa hivi ama hivi, then una structure.
Alafu sasa ukiambia mtu, ukiandikia mtu unamlipisha ama inategemea?
Yeah. Inategemea really.
Kuna
Because kuna kazi unaweza pewa nimefanya score for a movie. Of course kitu kama hiyo atalipa, but msanii mwenzangu saa zingine ni ngumu kulipisha mtu. Yeah.
Kwa sababu unajua bwana Mulee, kila mtu na talanta yake. Kuna wale ambao talanta yao ni kuandika tu muziki.
Kuandika.
Yaani anajua tu kuandika.
Lakini kuimba hajui.
Kuimba labda hajui. Yeye anaweza Na kuna mwenye anajua tu kuimba.
Na kuna mwenye anajua kuimba.
Na kuandika hajui.
Kuandika hajui. Ukimpatia sauti anayo. Lakini mwambie andike ngoma, anaimba vitu zake.
Serious. Sijawahi kujua hiyo. Hiyo ni mpya kwangu.
Haya basi, kwa unataka kuongea na Fena, hebu nipigie simu hapa Radio Jambo msikilizaji, nambari ya simu 0204445975 na nambari ya SMS kama kawaida. Ikiwa unataka kutuma SMS tafadhali tuma kwa 22494 ukianza kwa neno jambo, yani 22494. Na ukiandika ujumbe tafadhali anza kwa neno jambo ili tuweze kuzungumza hapa Radio Jambo. Halo Radio Jambo.
Halo, unanipata bwana Gidi?
Nakupata vizuri.
Okay, anasema kuandika na kuandikiwa. Nao kuna wengine nyimbo wanaotunga unaona haifanani na ile nyimbo wanaoimba. Sijui ni shida hiyo ama ni gani hapa, tueleze vizuri.
Namna gani? Hebu eleza kidogo, fafanua kidogo.
Yaani unakuta mtu anaimba nyimbo hata aingiane na vile, yani vile anacheza pale kwa nini jukwani.
Aingiane ni vile anacheza pale.
Nyimbo haingiani. Naona kama hata gitaa zinaenda kando. Instruments tena ina tofauti, sound inatoa ni tofauti. Kama yake tena inakaa kama ile jamaa wa nini?
Wa?
Kwa anaitwa nani? Kidogo hata inaona iko tofauti mpaka nashinda hata vile tunaweza. Nyimbo yenyewe ni nzuri ndio.
Okay. Haya basi, asante sana, nitakuwa na jibu hilo. Gerard Onyango kutoka Ruiru, habari gani?
Mzuri.
Tuko na msanii Fena hapa.
Nilikuwa nataka tu kumpongeza kwa kazi nzuri.
Asante.
Alafu Gidi, nilikuwa nauliza hii story ya Betway leo ni aje?
Hiyo ni baadaye. Moses kutoka Madaraka. Moses, tafadhali zungumza, nimeshika simu yako. Unaweza jibu huyo msanii ambaye anasema kwamba wakati mwingine unapata labda ngoma ni tofauti na vile imeandikwa. Sijui siko nimeelewa vizuri hapo.
Hata mimi sidhani nimeelewa vizuri kwa sababu mwenye sijui sijamuelewa vizuri kusema kweli.
Okay, haya basi. Amina kutoka Embakasi.
Vipi Gidi?
Salama sana.
Ningependa kuuliza mgeni changamoto zipi yeye hupitia kama msanii? Na kitu ya pili, Anatoanga wimbo za Valentine?
Ndio imecheza tu sahi.
Aya, changamoto na ngoma za Valentine, zungumza hapo kidogo.
Changamoto ni nyingi, especially pesa. Funding for music in this country ni the hardest na the biggest struggle wasanii wako nayo sahi. Sababu video ni expensive, kurecord, kushoot video ni expensive, kurecord ni expensive.
Kushoot video.
Na ina take time sana, it takes a long time to bring back your investment. So you have to be patient. Lazima ungoje miaka kaa 8 ndio ujulikane.
Na kushoot video ina cost kama pesa ngapi?
Lazima.
Ina depend, kuna budget, ina depend really na
Lakini the lowest budget tuseme ama average ni kama pesa ngapi?
unaweza fanya bure.
Kushoot video bure aje sasa?
Ukipata mtu ana kamera na kona concept na kona kamera nzuri, anaweza shoot tu. Kuna directors wazuri wanatafuta tu kazi ya create.
Lakini unajua muziki ni biashara.
Yeah.
Muziki ni biashara. Kwa hivyo anazungumza kuhusu commercial. Yaani kibiashara.
Commercially
Hiyo ni swali ngumu. It can go from I'd even say 50
50K
50 kuendelea.
to 500.
kwenda.
Kwa hivyo
Okay.
Unajua, najua kwa nini Bwana Mulee anauliza hilo swali, kwa sababu kuna kijana yake mmoja ameanza pia mambo ya ngoma ngoma kidogo. Anagusagusa hata ingawa anatumia yale maneno ya N-word sana. Lakini
Nishamkataza.
ulimwambia atoe.
Mambo hizo ma F atoe kwa ngoma zake.
Oh, ni ma F words.
Yes.
Anazitumia sana.
Ai jamani.
Lakini unajua kizazi kipya, hizo ndio ngoma zao Bwana Mulee.
Hapana. Hata kama ndio ngoma zao, you can replace it with something else. Yes.
Kwa hivyo badala ya kutumia F word atumie mambo ya God hapo.
Yani kitu tu ina make sense.
Gospel.
Yes.